السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، تعالى في ذاته عن إدراك المدركين، وسما في قدسه أن تحيط به أفكار المخلوقين، نزل في علوه وعلى في نزوله، وفصل في إجماله وأجمل في تفصيله، ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا ونبينا وعظيمنا ومصطفانا وقدوتنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، فكشف الله به الغمة، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. اللهم صل وسلم وزد وبارك وتكرم وتحنن عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، أحبتي في الله، يقول الحق سبحانه وتعالى: يا أيها الناس كلوا مما في الأرض حلالا طيبا ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ndugu wapenzi wa Islam, anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya ayuhan nas, enyi watu. Khitabu imeelekezwa kwa watu wote, si waumini peke yake. Ya ayuhan nas, enyi watu, kulu mimma fil ardi halalan tayyiba, kuleni vile viliomo katika ardhi ambavyo kwamba ni halali na ni vizuri. Wala tattabi'u khutuwati shaitan, wala musifuate khutwa za shaitani. Innahu lakum aduwwun mubin, hakika huyo shaitani kwenu nyinyi ni adui wa wazi. Mtume sallallahu alayhi wasallama katika hadithi iliyopokewa na al-Imam Muslim katika sahihi yake kutoka kwa Abu Huraira radhiyallahu anhu, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, inna Allaha amara almu'minin, ama ya ayuha nnas inna Allaha amara almu'minina bima amara bihi almursalin, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaamrisha waumini kwa yale yale ambayo kwamba amewaamrisha mitume wake. Faqala ta'ala, akasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya ayuha rusul kulu min tayyibati ma razaqnakum, au ya ayuha rusul kulu mimma razaqnakum halalan tayyiba. Waqala ya ayuha alladhina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallama, Mwenyezi Mungu amewaamrisha waumini kama vile alivyoamrisha mitumi wake, akawaambia mitumi wale vilivyokuwa ni halali vizuri, na akawaambia waumini vile vile kuleni vile ambavyo kwamba ni halali katika ambavyo kwamba tumewaruzuku. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallama kama anavyoeleza Sayyiduna Abu Huraira radhiyallahu anhu asema, thumma dhakara ar-rajula yutilu safar ash'atha aghbar, asema kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akataja mtu ambaye kwamba yutilu safar, anarefusha safari. Mtu kama huyu ni ash'ath, ni aghbar, amejaa vumbi, nywele zake zimesokotana. Asema yamuddu yadaihi ila sama, ananyosha mkono wake kuelekeza mbinguni. Wa mat'amuhu haram, chakula chake ni haramu. Wa mashrabuhu haram, vinywaji vyake ni vya haramu.
Wa malbasuhu haram, anachokivaa mavazi yake ni ya haramu. Wa ghudhiya bil harami, na mwili wake umekuwa kwa kupitia haramu. Mtume asema fa anna yustajabu lah, mtu kama huyu atajibiwa vipi dua yake? Ananyosha mikono mbinguni, anamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yamuddu yadaihi ila samai, ya Rab, ya Rab. Ananyosha mikono mbinguni, anamwambia Mola wake ya Rab, anamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini mavazi ya haramu, chakula cha haramu, kinywaji cha haramu, mwili wote umekuzwa kwa haramu. Atajibiwa vipi dua yake mtu kama huyu? Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallama ametubainishia kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama vile alivyoamrisha mitume wake wale vizuri ambavyo kwamba ni vya halali, na vile vile waumini wameamrishwa hilo hilo na wale vizuri ambavyo kwamba ni vya halali. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya tuliyoisoma alipotuambia ya ayuhan nasu kulu mimma fil ardi halalan tayyiba, kisha akasema wala tattabi'u khutuwati shaitan, msizifuate hatua za shaitani, kutaka kutuhakikishia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwa shaitani hatua zake ndo zinawapeleka katika mabaya, zinawapeleka katika haramu. Shaitani anataka muingie katika haramu, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakamule nini? Atakamule halali, jalla jalalu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo mwanadamu mu'min atakikana awe makini kwa kile ambacho kwamba anakila, ni kwa njia gani amekichuma. Kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallama, mguu hautotingishika siku ya Kiyama mpaka mtu aulizwe mambo manne. Katika mambo hayo manne akasema wa an malihi min aina iktasaba wa fima anfaqa. Ataulizwa mtu kuhusu mali yake, ameyachuma vipi, umeyapata kwa njia gani? Na unaweza kuyachuma kwa njia nzuri ya halali, lakini wafima anfaka, akawa ameyatumia kwa njia gani? Kwa hivyo kunaangaliwa namna ya kuchuma na namna ya kutumia. Unaweza kuchuma kwa njia nzuri ukayatumia katika njia mbovu, na unaweza kutumia katika njia nzuri lakini ukayachuma kwa njia mbovu. Huwezi kwenda kuiba ukasema mimi nitakwenda kutoa sadaka. Waiba ili utoe sadaka, itakwenda vipi? Kwa hivyo kunaangaliwa yote mawili, min aina iktasaba, ameyapata kwa njia gani, wa fima anfaka, na katika njia gani ameyatumia mali kama yale. Kwa hivyo lazima mtu awe makini katika mambo haya mawili. Unayachuma vipi mali yako, alafu mali kama yale unakwenda kuyatumia katika njia gani? Jambo linalosikitisha na haswa kwa mashababu wetu ambao kwamba wako katika zama zetu, wapenda njia nyepesi za kuchuma mali. Mtu ataka njia ambayo kwamba haina tabu, haina dhiki katika kuchuma mali, na ndo kaona wengi wameanguka katika mabalaa yaliyomo katika miji yetu katika masiku haya, kubeti na mengine mengi ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tumuomba ayaondoe. Ataka kingi kwa wakati mchache, hataki kutaabika, hataki kufanya kazi miaka, ataka akae astarehe na huku apata mali yaingia kwa njia nyingi. Na imekuja katika hadithi iliyopokewa na al-Imam Ahmad katika musnad yake na Ibn Hibban katika sahihi yake na vile vile al-Imam al-Hakim an-Naisaburi katika al-Mustadrak ala sahihain, ma qalla wa kafa khairun mimma kathura wa alha, kilichokuwa kichache na kikatosheleza ni kizuri chenye kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kikakutosheleza ni bora kuliko kingi ambacho kwamba kitakushughulisha na kitakupoteza. Badili utafute kingi ambacho kwamba hakimridhishi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambacho kwamba cha uharibu mwili wako. Kullu lahmin nabata min suht fannaru aula bih, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema. Na katika riwaya nyingine kutoka kwa Jabir ibn Abdullah, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema la yadkhulul jannata lahmun nabata min suht, haingii peponi nyama ambayo kwamba imekuwa kutokamana na haramu. Kullu lahmin nabata min suhtin fannaru aula bih, kila nyama ambayo kwamba imetokana na haramu, umeiba, umepora, umedhulumu, umekula mali ya mayatima kwa njia yoyote ya haramu, ukaenda ukala nyama yako ya mwili wako ikakuwa kutokamana na mali kama yale, fannaru aula bih. Mtume asema moto ndo aula kwa nyama kama hiyo, utakwenda kuchomwa motoni. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakutaki kama mu'min nyama yako itokamane na haramu. Na ndo maana as-salafu salih ridwanullahi alayhim ajma'in walikuwa na tahadhari kubwa katika kile ambacho kwamba wanakila. Sisi tunakula tu, Chochote tunacholetewa tunakula, chochote tunachokipata mbele yetu tunakula, hatujali chatoka wapi wala hatujali uhalali wake na uharamu wake. Sayyiduna Abu Bakr radhiyallahu anhu safari moja ameletewa tende na moja katika vijana. Sayyiduna Abu Bakr akaila. Yule kijana akamwambia, si kawaida yako, siku zote nikikuletea chakula unaniuliza nimekitoa wapi. Yani baada ya kumuuliza mara nyingi akamwamini kwa hatomletea kitu kibaya. Siku hiyo kumbe ameleta kitu kina shubha. Baada ya kuila ile tende, Saidina Abubakar yule bwana kumwambia, huko niuliza leo, amwambia kwani umeitoa wapi? Asema nimepita sehemu kwa watu ambao kwamba zama za jahilia nilikuwa nikiwafanyia kazi za kahanutu, mambo ya uchawi uchawi na mambo mengine hayo yasiokuwa yasomridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walikuwa wanijua zama za jahilia, si sasa. Sasa shaslimu nina tauhid, lakini zama za jahilia nilikuwa walinijua kwa jambo hilo. Asema wakanikirimu. Sayyidina Abubakar asema kwa hivyo wamekukirimu kwa sababu ya lile walokujulia nalo wakati wa jahilia. Ina shubha riziki kama hii. Alichokifanya, alitia vidole ndani ya mdomo akajitapisha mpaka kidogo roho yake itoke. Masahaba wanamshangaa, wanamwambia Amir al-Mu'minin, kwa nini unafanya hivyo? Khalifat Rasulillah, mbona unajitapisha? Uko karibu kujiua kwa sababu ya tende. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, kullu lahmin nabata min suht fannaru aula bihi. Mimi nitie kitu chakula ndani mwangu, alafu nyama yangu ikuwe kutokana na chakula hicho cha haramu, nende nikachomwe. Bora hata roho yangu itoke, lakini nisiingize haramu ndani ya nini? Ndani ya mdomo wangu. Hivi ndivyo walivyokuwa salafu salih ridwanullahi alaihim ajma'in. Yasemekana bali walikuwa baadhi wakifuatilia mara saba chakula anachokila chatoka wapi, mara saba. Nini maana mara saba? Yani nimekwenda kununua kitu dukani, hichi kitu huyu ameuziwa na nani? Ni mtu yupi alomletea? Amekitoa katika kampuni gani? Hiyo kampuni imetoa wapi? Katika shamba lipi? Yani anafuatilia mikono misaba ndo ahakikishe kuwa anakula cha halali. Gumu katika zama zetu, sikwambii nenda sijui katika faktori ya unga uende ukaulize sijui wametoa shamba gani, nani ameponda ni sikwambii hilo, lakini ujue ni kuwa namna gani walikuwa na ihtiyat, namna gani walikuwa na hofu ya kula haramu. Salafu salih ridwanullahi alayhim ajma'in, anafuatilia watu kadhaa ahakikishe. Sisi tuko katika zama za mtihani, na daima tunasema kitu cha halali kisokuwa na shubha katika zama zetu ni kimoja peke yake kilichobakia, ni kunywa maji ya mvua kwa kutumia mkono wako. Ni kunywa maji ya mvua yatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kwa kutumia mkono wako, kwa sababu ukitumia glasi yatakuja maswali, glasi imetengezwa na nani? Kuntumika vitu gani katika kuitengeza? Iliuzwa vipi? Je, kulipatikana miamala ya kiriba ndani yake ikaharibu? Kwa hivyo kitu pekee kilichobakia cha halali ulimwengu huu wa sasa ni nini? Kunywa maji ya mvua kwa kupitia mkono wako. Mengine yote yana shubha. Kwa hivyo sikwambii ufuatilie mikono misaba, fuatilia japo mkono mmoja. Sio chochote unakila, sio chochote unakiingiza katika mwili wako, sio chochote unakwenda kulisha familia yako, kisha unakuja unalia unasema namuomba Mwenyezi Mungu hanitakabali. Atakutakabalia vipi na mwili wako umejaa haramu? Waghudhiya bil haram, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa anna yustajabu la, atatakabaliwa vipi mtu dua mtu ambaye kwamba mikono aloinua kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mikono imekuwa kutokamana na haramu, atatakabaliwa vipi dua? Kwa hivyo hutakabaliwi dua kwa kula haramu, huingii peponi kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuwa makini unachokila, kuwa makini unachokiingiza ndani mwako, kuwa makini unachowalisha ahli zako na familia yako. Leo tunashtaki watoto hawasikii maneno, hakuna akhlaqi, watoto vichwa vigumu. Kwa nini wasiwe vichwa vigumu na tunawalisha mali ya haramu? Mariba mangapi tunayochukua tunakwenda kulisha watoto wetu? Wangapi wabeti hapa? Wallahi thumma wallahi, hapa saa hizi kuna watu wanabeti, na nasema mbele yao kuna watu wanabeti na wanajua ni haramu na wanajua ni kamari, lakini wanafanya hivyo hivyo, alafu anakwenda kula, ataka kujibiwa dua, tajibiwa vipi? Anakwenda mali hayo anapeleka nyumbani kumlisha mtoto wake. Kwa nini mtoto awe hasikii? Kwa nini mtoto awe ni asiwe jambazi ikiwa unamlisha mali ya haramu? Kwa hivyo angalia ni kipi unachomlisha ahli zako. Zamani wake wa salaf ridwanullahi alayhim ajma'in, alikuwa mtu akitoka nyumbani kwenda kutafuta riziki, humwambia mke, humwambia mume wake, ittaqillaha fina wa iyyaka wa kasba alharam, Ittaqillaha fina wa iyyaka wa kasba alharam fa innana nasbiru ala aljui wal'atashi fi dunya wala nasbiru ala adhabillahi au ala an-nari yawm alqiyama. Asema ittaqillaha fina, muogope Mwenyezi Mungu kwetu. Wewe ndo watoka wenda kuchuma, watuletea tule, hatujui unapokitoa. Kwa hivyo muogope Mwenyezi Mungu, usitulishe isipokuwa ni halal. Asema wa iyyaka wa kasbal haram, chunga na machumo ya haramu. Asema fa inna naqdiru ala aljui wal atashi fi dunya, sisi tunaweza kuvumilia njaa, tunaweza kuvumilia kiu katika hii dunia, wala naqdiru ala an-nari wa ghadabillahi yawm al-qiyama, lakini hatuwezi kuvumilia moto na ghadhabu ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Afadhali mwili uishe kwa njaa na kiu, lakini mwili huu usiende kuunguzwa na moto wa Jahannam na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kuwa makini ndugu yangu, ni kitu gani ambacho kwamba unakula na kitu gani ambacho kwamba unakwenda kuwalisha watu. Kwa hivyo salafu saleh, waume kwa wake, hii ndio ilikuwa ni hali yao. Sayyiduna Ali radhiallahu anhu, safari moja anaingia mtu kwake, watu wanakula manyama nje. Anaingia mtu kwake, anamwona Amirul Mu'minin anakula mkate mkavu uliokauka. Vipi Amirul Mu'minin, mbona unakula mkate mkavu, watu wala manyama? Sikiza jawabu alilotoa. Asema mkate huu unauona, najua mbegu zake zilimezwa wapi katika shamba la nani, na najua nani aliyevuna, na najua ni mkono upi ulosaga, na najua ni mkono upi ulopika, mpaka kuja kufikia hapa, najua hatua zote. Ndio maana sina matatizo nao, najua ni halali 100%. Angalia ihtiyatu aliyokuwa nayo sahabat Rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Nani afuatilia katika sisi? Tujiulize, nani afuatilia hayo katika sisi? Kwa hivyo sikwambii ufuatilie kuanzia ati shamba la nani, lakini angalia muamala ambao kwamba waamiliana na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Muamala kama ule Mwenyezi Mungu ameuruhusu, ni wa halali ama ni wa haramu? Kuna mambo mengine yako wazi kabisa kama mchana, kama jua katikati ya mchana. Ikhwata al-imani wal-Islam, katika maradhi yaliyoingia katika jamii zetu, nisikizeni kwa makini, na tosema na mapema, fakad a'dhara man andhar, ili asije mtu kusema baadaye tulikuwa hatujui. Katika maradhi yaliyoingia katika jamii zetu, haswa miezi hii ya miwili iliyopita hii, kuna kitu kinaitwa PTC. Hizi ni website zinaitwa PTC, paid to click, paid to click. Hizi ni website ambazo kwamba zina advertisement ndani yake. Unachohitajika wewe ni kuclick, na kwa kila click unapata shilingi 10, na unapewa nafasi 25 kwa siku, yani una 250 kwa siku, kwa mwezi una 7,500, pesa za bure. Watoto wetu wameingia wazima wazima katika kitu kama hichi. Nini hukumu yake katika sheria? Tuweni makini. Nini hukumu ya kitu kama hichi katika sheria? Jambo la kwanza, hii fikra imeanzishwa na wa Nigeria, na walioanzisha fikra kama hii gharadhi yao ilikuwa ni nasb na kula pesa za watu. Website ambayo kwamba yatumika sana hapa kwetu Kenya inaitwa Public Likes, lakini sio peke yake, ziko nyingi na ziko katika nchi kadhaa. Ghana ipo, Nigeria ipo, Egypt ipo, Amerika, sehemu mbalimbali katika hii dunia. Kwa hivyo ziko website mbalimbali na kila mmoja ana kanuni zake, na kila mmoja ana kanuni zake na ana sheria yake. Wanachokifanya, wanataka kula pande mbili. Pande ya kwanza ni watu wenye kutangaza bidhaa zao. Mtu mwenye kampuni analeta advertisement yake, ana matangaziwe bidhaa yake katika website kama ile, sawa. Kwa hivyo analipa, anailipia ile bidhaa yake kutangazwa. Alafu kuna upande wa pili, wewe uione ile bidhaa, wewe uione ile bidhaa. Kila wanaoiona ile bidhaa wanapokuwa ni wingi, bei ya matangazo inapanda. Kwa hivyo ile kampuni itachajiwa zaidi, anaambiwa angalia watu walioona ni wengi. Sasa ili uvutiwe wewe uende ukaone yale matangazo ama ile advertisement, Wanachokifanya nini? Wanakulipa kwa kila tangazo unaloliangalia. Wanakulipa kwa kila tangazo lile ambalo kwamba unaliangalia. Sasa hapa zinatofautiana. Kuna zile ambazo kwamba inakuwa ni bure kujisajili, ukitaka kujiunga inakuwa ni bure. Kuna wale ambao kwamba wanalipisha, inayotumika sana hapa kwetu, wanalipisha 4,500. Unalipa 4,500 za mwaka, alafu unajua utatengeza 7,500 kila mwezi, una 80,000 na mwisho wa mwaka ama 90. Kuna daraja ya pili kubwa zaidi, unalipa 14,000, dola 140. Na kuna daraja kubwa zaidi wenyewe wanaiita ya business hiyo, unalipa dola 900, yani 90,000. Na kila kiwango cha kulipa kinapokuwa ni cha juu, pesa unayoipata ni kubwa zaidi. Tupo pamoja? Kwa hivyo hawa wanaanzisha hizi kampuni, kwanza wataka kula kwa wale wenye kutangaza, pili wataka kula kwa watu. Tupo pamoja? Iko nyingine ni ya bure, iko hali ya bure, yani bila kulipa, hulipi 4,500 wala hulipi 14,000 wala 90,000, ni bure kujiunga na wapata. Lakini angalia unachokipata. Kwanza wapewa nafasi 5 kwa siku, sio 25 wala 50. Na kwa kila nafasi wapewa shilingi 1 badala ya shilingi 10. Tupo pamoja? Wapewa shilingi 1. Kwa hivyo una shilingi ngapi? 5 kwa siku. Ili uweze kuwithdraw, ili uweze kutoa zile pesa uchukue, ni mpaka ufikie kiwango ambacho kwamba ni dola 200, yani 20,000, ili uweze uruhusiwe kuzitoa. Sasa shilingi 5 kwa siku, ili ufike hizo 20,000, dola 200, wahitajia siku 40,000 ama 4,000, siku 4,000. Siku 4,000 maana yake ni miaka 11. Nani mwenye wazimu akae miaka 11 you click ili apate 20,000 baada ya miaka 11? Kwa hivyo ni njia ambazo kwamba tunaliwa kichwa, ama vijana wetu wanaliwa kichwa kwa sababu julikana wapenda pesa ya haraka, wanaliwa kichwa. Kusudio nini? Watajua hii baada ya miaka 11 ni mbali, wacha mimi nilipe. Anakwenda analipa 4,500, kwanza ajaribu, sije nikatoa kubwa ikaumia. Na yasemekana 80% ya website kama hizi zafungwa baada ya miezi miwili mitatu. Yaani watu wakishaingia wakishatoa toa pesa zao, huyo na humjui ni nani, utamshika nani wewe? Uende ukamdai pesa yako. Zinapotea, hazijulikani zinapokwenda, washakula pesa za watu. Nakumbuka miaka kadhaa Mombasa ilikuja fikra, jamaa wakwambia kuna makontena poti yana mali, kwa hivyo kuhitajika pesa ya kutoa yale makontena yauzwe, alafu yakishauzwa yale mali, kwa ile pesa utakayotoa ndo utakuwa umenunua share yako, utalipwa, utapata 25%. Kwa hivyo ukitoa 10,000 kila mwezi utapata 2,500. Utapata 2,500. Mtu anaona 10,000 nitaziregesha kwa miezi minne alafu napokea faida. Watu wakatoa 10,000, na watu walivyokuwa wana haramu, watu wakapewa 2,500 mwezi wa kwanza, wa pili, watu wakaonjeshwa onjeshwa. Watu walipoona ni kweli, wengine waliingia kwa mamilioni. Wengine walikuwa wajenga wakaacha kujenga swa. Mtu akatoa milioni zake 5, mwenye kutoa 10. Kwa nini? Ajua nikitoa milioni 10 nitapata mwisho wa mwezi 250,000, sio? Tamaa ashapata, ameonjeshwa kwenye 10,000. Watu walipotoa mamilioni ilipotea, hajulikani mwenyewe nani wala nini. Pesa zikapotea hivyo hivyo. Kwa hivyo ni nidhamu hiyo hiyo. Asilimia kubwa sana zinapotea hizi website baada ya masiku machache. Sasa pesa umeiweka, kuregesha hujaregesha, pengine umepata kidogo, ama kuna watu wawili watatu watapata, watapewa, ili uhakikishiwe wewe kuwa ni kweli, ili uhakikishe kwa hili jambo ni kweli, watu wanalipwa. Baadaye mkishaingia kwa wingi zapotea zote. Kwa hivyo jambo la kwanza, unachokiweka kama rasilimali huregeshewi, ulijue hilo. Jambo la pili, unatoa pesa kwa mukabili ya pesa. Katika sheria kubadilishana pesa ni lazima iwe ni mkono kwa mkono. Wewe umeweka pesa, umesubiri, baadaye umeregeshiwa ziada, hiyo ni riba. Umeweka 2,500, sio? Mwisho wa mwezi wapata ngapi? 7,500, zimeongezeka, ni riba. Jambo la tatu, unapotoa pesa kwa ajili ya kupata ziada, hiyo ni kamari.
Katika sheria. Kwa hivyo muamala kama huu umekusanya kamari, umekusanya riba, umekusanya kila sampuli ambayo kwamba imekatazwa na sheria. Kwa hivyo tuweni makini vijana, ndugu zangu, haswa wale ambao kwamba wapenda kuingilia mambo haya bila kuuliza. Uliza jambo, usilifanye mpaka uliulize. Hakikisha kuwa shilingi unayotia ama riziki unayotia ndani ya tumbo yako ni halali. Ni haramu jambo kama hili, haram, haram, haram. Mambo ya kwenda kutoa pesa ili upate ziada, sijui unakwenda ku click, alafu mengine utapata ni advertisement, pengine ni za tembo, ni vitu vya haramu, na kwa kuwa mtu ataka pesa you are like ama you are click, aipate ile pesa. Anaona sasa ikiwa mimi napewa nafasi 25 kwa siku, pengine zimekuja advertisement 10 ni za tembo, nitaziacha nipate 150 badala ya 250, nitaklik pa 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 pa. Yani anakwenda kueneza haramu bila yeye kujua. Bali baya zaidi ambalo kwamba ni lenye kusikitisha, vijana wetu sawa ni wa kiume ama ni wa kike, wa kiume wamekwenda kuiba, wa kike wamekwenda kuuza miili kwa sababu ya hii. Wallahi thumma wallah, ni jambo la juzi na jana, lakini yashatokea mambo. Juzi juzi napewa habari, naambiwa ndani ya college binti ya Kiislamu mbele ya watu anakisiwa, tena wenyewe wanaita deep kisses, anakisiwa na kijana hata si Muislamu kamwe. Sababu ni nini? Asema bwana, anaambia nasikia kelele. Kunani? Asema nikienda nampata binti anakisiwa mbele za watu, watu wanapiga fujo. Asema nikifuatilia, kumbe binti ataka kuingia kwenye Public Likes, hana 4,500, amekwenda kumuomba Eric. Eric amwambia nitakupa kwa masharti mawili, ni kukisi na iwe ni mbele ya watu. La haula wala quwwata illa billah. Binti anauza haya yake, binti anauza mwili wake kwa sababu ya nini? Public Likes, kwa sababu ya PTC. Twenda wapi ndugu zangu? Na haya ni yale yaliyotokea ya wazi, yalioonekana. Wa ma khafiya kana a'dham, yale yaliyofichika makubwa zaidi. Wallahi, nenda katika mahostels, nenda katika ma university uangalie mabalaa yanayotokea. Watoto wa kike wanauza miili yao wapate 4,500 za kuingia, na wakishapata ya kwanza hawatosheki, kwa sababu una nafasi ya kufungua hata akaunti 10, bora ununue line mbalimbali tu. Kuna na watu wamewacha kazi, wamekaa majumbani kwa sababu ya kuklik. Wasema tapata kazi kwa kukaa nyumbani, nitapata pesa kwa kukaa nyumbani, kwa nini nipate tabu nikafanye kazi? Watu wamewacha kazi, watoto wa kike wameuza miili, watoto wa kiume wamekuwa wanavunja rooms za wenzao wakiiba laptop na masimu kwa sababu wapate pesa kwenda kufanya mambo kama haya, kama yale yanayotokea kwa kubeti. Mtoto amepewa pesa na mzazi wake, chukua hizi, nenda kalipe karo ya skuli, nenda, hii itakusaidia katika kula. Mtu anakwenda anaingia katika SportPesa, anaitumia pesa yote inapotea. Kinachofuatia nini? Mtoto wa kike atafuta wanaume, anajiuza mwili wake ili apate pesa ya kula, ili apate pesa, kwa sababu hawezi kurudi kwa mzazi wake akamwambia mimi ile pesa nimeitumia katika kubeti. Kwa hivyo kinachofuatia ni nini? Ni haramu juu ya haramu zinaenea. Kwa hivyo ya ayuha nnas kulu mimma fil ardi halalan tayyiba, Mwenyezi Mungu asema kuleni katika viliomo katika ardhi halali ambavyo kwamba ni vizuri, wala tattabi'u khutuwati shaitani, wala msifuate hatua za shaitani. Haya yote tunayozungumzia ni katika hatua za shaitani. Naam, shaitani ana mawakili katika huu ulimwengu. Innahu lakum aduwwun mubin, hakika shaitani kwenu nyinyi ni adui wa wazi, anataka mupotee, ataka kuwazamisha katika haramu. Kuwa makini kile unachokila. Salaf ridwanullahi alaihim ajma'in walikuwa wakisema, man lam yubali min ayi babin dakhala alayhi rizqu lam yubali Allahu fi ayi wadin min awdiyati jahannama alqah. Wema waliotangulia walikuwa wakisema, yoyote ambaye kwamba hatojali ni kwa kupitia mlango upi riziki yake imemjia, basi Mwenyezi Mungu hatojali ni katika mlango upi wa jahannam atamtumbukiza. Ikiwa ni riziki yako Mwenyezi Mungu ashakuandikia na utaipata tu. Na kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallama, Hadha rasulu rabbil alamin Jibril nafaha fi rawi au nafatha fi rawi annahu lan tamuta nafsun hatta tastakmila rizqaha wa in abtaha. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, Jibrili huyu amekuja kunipulizia ndani mwangu kwa nafsi haitokufa mpaka ikamilishe riziki yake, hata kama itakuwa polepole, yani hata kama utapata kidogo kidogo, lakini riziki yote uloandikiwa na Mwenyezi Mungu utaipata kabla ya kufa. Sikiza wasia wa Mtume uliofuatia baadaye, asema fattaqullaha wa ajmilu fi talab, muogopeni Mwenyezi Mungu na mufanye uzuri katika kutafuta, yani tafuteni katika njia nzuri, chumeni yaliyokuwa ni halali. Fattaqullaha wa ajmilu fi talab. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallama, wala yastahlifannakum istibta'u rizqi au wala yahmilannakum istibta'u rizqi an tatlubuhu bima'siyati llah, yasiwapelekee riziki kuja kidogo kidogo mukaenda kuitafuta kwa kumaasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fa inna Allaha la yunalu ma indahu bima'siyatihi au illa bi ta'atihi, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala havipatikani viliokuwa kwake, wataka riziki yake haipatikani illa bi ta'atihi, isipokuwa kwa kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ikiwa utakwenda kutafuta vya haramu, basi utakuwa umemtii sheitani ambaye kwamba ni adui kwako wa wazi. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametubainishia katika aya nyingi, akatuambia inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa. Katika aya kama hii anasema hakika sheitani kwenu nyinyi ni adui na nyinyi mumchukulie kama adui, sio yeye anawafanyia uadui na nyinyi mnamfanya ni rafiki. Tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aturuzuku riziki ambayo kwamba ni ya halali, awaongoze vijana wetu katika kutafuta riziki zao. Innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.